Naomba niongee na wewe sasa kwa muda huu, wewe unayenitazama. Nataka nizungumze somo linaloitwa mambo matano ambayo matajiri wanayafanya kila siku. Mambo matano ambayo matajiri wanayafanya kila siku. Sasa ni kwa nini nataka nizungumze haya mambo matano ambayo matajiri wanayafanya? Nina uhakika kwamba haya ndio yanafanya waendelee, haya ndio yanafanya wafanikiwe. Sasa kwa sababu ya muda, naomba niende kuyazungumza, na mimi naamini yatakusaidia, na kwa sababu mimi yamenisaidia pia. Jambo la kwanza, wanaweka malengo thabiti yanayohusiana na mipango yao. Yaani maisha yao yote wanaishi kwa kufuata zile ndoto zao. Wanakuwa na malengo yao thabiti ambayo wanayaangalia, wanayafanyia kazi. Hawababaiki. Kila siku akiamka anaangalia ni kile ambacho amekipanga kukifanya, ule mpango alio nao. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo matajiri wanafanya kila siku. Hata wewe pia unaweza ukaitumia, litakusaidia. Lakini jambo la pili, wana tabia ya kujisomea vitabu na kujifunza siku zote. Matajiri, ondoa wafanyabiashara mbalimbali ambao wakati mwingine ni watu wa kawaida. Hapana, nazungumzia matajiri wakubwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na tabia kama ya wao, kuhakikisha unajisomea kila siku, unaangalia mambo mbalimbali, lakini pia unasoma vitabu. Ndio kazi ya matajiri. Matajiri ndio tabia walizo nazo. Lakini tabia nyingine ambazo wanazo matajiri, tabia nyingine ambayo wanayo, wanafata ndoto zao, hawafati maneno wanayozungumza watu. Anakuwa na ndoto, anakuwa na mpango yake, anakuwa na mikakati yake. Kwa hiyo yeye anafuata zile ndoto zake, anafuata mipango yake, hafati wanazungumza nini, haangalii wanamkatishaje tamaa, anaangalia kile alichokiandaa. Lakini kanuni nyingine, wao hawaangalii matatizo yanayowasonga, wanaangalia kutatua matatizo. Kwa hiyo wao wanaamini kutatua kwanza matatizo, lakini wanaangalia namna ambavyo kila siku kuyatatua. Sio watu wanaokuwa tegemezi. Matajiri wote kila kukicha anachokiangalia ni kuhakikisha anatatua matatizo yanayomsonga, anatatua matatizo yanayosonga jamii, anatatua matatizo yanayosonga jumuiya. Kwa hiyo hawana muda wa kuanza kuangalia, kulalamika, kusema sasa haiwezekani au imekuwaje. Hapana, wao muda wote wanapanga namna ya kuhakikisha wao wamefanyika baraka kwa wengine, wamefanyika suluhisho. Yaani wao ni suluhisho, sio kwamba wanategemea watu wengine wawe suluhisho. Lakini jambo lingine ambalo nitaka nizungumze, ambalo matajiri au tabia walionayo, ni wanajiamini na kujikubali. Matajiri wanajiamini, anaamini kabisa kwamba hili jambo linawezekana, hili jambo atalifanya, hili jambo ataliweza, wala hababaishi. Yaani ni mtu ambaye hata likishindikana, imani ya kwanza huwa anajikubali, anajiamini kwamba inawezekana kufanya, inawezekana kufanikiwa. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo mimi na uhakika kwamba matajiri kwa sababu wanayafanyia kazi siku zote, hata wewe unayenitazama ukiyafanyia kazi yatakusaidia. Kama yamenisaidia mimi, nina uhakika na wewe unanitazama yatakusaidia. Karibu sana.